Jina lako lisifiwe, matendo yako yatukuzwe, kwa wema wako uhimidiwe, wewe uliye juu mbinguni. Jina lako lisifiwe, matendo yako yatukuzwe, kwa wema wako uhimidiwe, wewe uliye juu mbinguni. Pumzi yako uhai wetu, na mbingu hufanyika. Neno lako lina nguvu juu ya falme juu mbinguni. Jina lako lisifiwe, matendo yako
Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya siku leo tarehe ya 6 mwezi wa 9 mwaka 2019, siku ya Ijumaa ya juma la 22 la mwaka C wa Kanisa. Ndugu zangu katika Kristo, leo tunakumbushwa wajibu wetu wa kuishi maisha mapya katika Kristo. Huu ni wajibu wetu kama wabatizwa, na daima tunapaswa kutimiza wajibu huu ili Ukristo wetu usio wa jina tu bali katika utendaji. Karibuni tusikilize somo la Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka sura ya 5 aya 33 hadi ya 39. Mafarisayo na waandishi walimwambia Yesu, wanafunzi wa Yohane hufunga mara nyingi na kuomba dua, na kadhalika wanafunzi wa Mafarisayo, lakini wanafunzi wako hula na kunywa. Lakini Yesu akawaambia, Je, mwaweza kuwafanya wafunge walioalikwa harusini akiwapo bwana harusi pamoja nao? Lakini siku zitakuja watakapoondolewa bwana harusi, ndipo watakapofunga siku zile. Akawaambia na mithali, hakuna akataye kiraka cha vazi jipya na kukitia katika vazi kuukuu, na kama akitia, amelikata lile jipya, na kile kiraka cha vazi jipya hakilingani na lile vazi kuukuu. Wala hakuna mtu atiaye divai mpya katika viriba vikuukuu, na kama akitia, ile divai mpya itavipasua vile viriba, divai yenyewe itamwagika na viriba vitaharibika. Lakini divai mpya sharti kutiwa katika viriba vipya. Wala hakuna anywaye divai ya kale akatamani divai mpya, kwa kuwa asema, ile ya kale ndiyo iliyo njema. Neno la Bwana. Ndugu zangu, kama tulivyosikia katika Injili, tumesikia juu ya mahojiano kati ya Mafarisayo, waandishi na Yesu. Mafarisayo na waandishi wanamhoji Yesu juu ya wanafunzi wake ambao hawafungi wakati wanafunzi wa Yohane na wa Mafarisayo hufunga na kuomba dua.
Hivyo Mafarisayo na waandishi wanahoji ni kwa nini wanafunzi wa Yesu hawafungi? Ndugu zangu katika Kristo, swali walilouliza Mafarisayo na waandishi ni swali la mtego linalodhihirisha wazi kuto kumwamini Yesu na mafundisho yake. Hivyo walitafuta sababu ya kumshitaki wakidhania kuwa anavunja taratibu na mila za Kiyahudi. Yesu anawajibu na kuwaambia, Je, mwaweza kuwafanya wafunge walioalikwa harusini akiwapo bwana harusi pamoja nao? Nasi ndugu zangu, tunapaswa kutambua kuwa Yesu ndiye bwana harusi. Yatupasa kufurahia uwepo wake katika maisha yetu daima. Tuna haki ya kufurahia uwepo wa Yesu katika maisha yetu. Ndugu zangu, upo wakati nasi itatupasa kufunga. Yesu mwenyewe alidhihirisha hili kwa mfano wake bora wa kufunga siku 40 jangwani, na aliwaasa wanafunzi wake kufunga na kusali daima, kwani yeye kabla hajapaa mbinguni wakingojea ujio wa Roho Mtakatifu. Rejea Matendo ya Mitume sura ya 1 aya 14. Tunapokuwa katika dhambi tunajitenga na Mungu. Yatupasa kumrudia Mungu na kufurahia tena uwepo wa Kristo katika maisha yetu. Yesu anafafanua jibu lake kwa mithali ihusuyo viriba na nguo. Viriba na nguo kuukuu ni lugha ya picha inayoonesha udhaifu wa mambo ya kale ya dini ya Kiyahudi. Nguo mpya na divai mpya ni mifano ya mafundisho yaliyoletwa na Kristo, mambo ambayo yamekamilisha agano hilo ambalo ni agano jipya. Yesu alikuja si kutangua hayo yaliyo ya kale, bali kuyakamilisha na kutoa tafsiri sahihi ya ufalme wa Mungu. Rejea Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 5 aya 17. Yesu anatumia mifano hii kwa sababu watu walikuwa wakihukumu kuwa mambo ya kale ni bora kuliko yale Yesu aliyoleta. Waandishi na Mafarisayo wanaonyesha ni kwa namna gani wakati mwingine tunabaki katika mila na desturi ambazo zinaweza kuturudisha gizani wakati bwana harusi yu pamoja nasi, naye ndiye mwanga katika maisha yetu. Tunapaswa kudumu katika mwanga huu daima, kwani Kristo ndiye chemchemi ya matumaini na faraja katika maisha yetu. Wapendwa, maisha safi katika Kristo ni maisha ya kuishi kwa neema zitokanazo na sakramenti mbalimbali, hasa sakramenti ya Ekaristi Takatifu na kitubio. Sakramenti hizi zinatufanya wapya daima na kuunganika na Kristo. Kwa ubatizo wetu tumeahidi kuwa wafuasi wa Kristo, hivyo yatupasa kuuvua utu wa kale kwa matendo mema yanayoendana na ushiriki hai katika sakramenti mbalimbali, hasa Ekaristi Takatifu na kitubio. Ndugu zangu, sisi tulioumbwa kwa sura na mfano wa Mungu tunapaswa kutambua majira mbalimbali yanayotuelekeza kufanya kila jambo litupasalo. Kuumbwa kwetu kwa sura na mfano wa Mungu ni wajibu kwetu. Tunapaswa kudhihirisha hilo kwa matendo yetu mema na kuwajibika katika Kristo. Huku ndiko kumpokea Kristo katika maisha yetu. Sisi tuliokuwa katika utumwa wa dhambi tumepata neema na kuokolewa kwa damu ya Yesu msalabani. Tujitahidi daima tusirudi katika utumwa huo. Tusirudi katika mila na desturi ambazo zinatutenga na Kristo, bali tuishi agano jipya, amri ya mapendo, na Yesu awe daima kipimo cha mapendo yetu kwa Mungu na kwa jirani. Wapendwa katika Kristo, hasa wazazi na wote walio na dhamana ya kuwaelekeza walio wadogo, nasi tuna wajibu mkubwa zaidi wa kuona ni mambo gani tunayowarithisha watoto wetu. Tujiulize, je, mambo hayo yanamjenga na kumsaidia kumjua zaidi Mungu?
Katika ulimwengu wa leo, tupo katika wimbi la kutafuta furaha, maisha mazuri na haki bila kuwajibika. Zaidi sana tuko katika fikra za kulalamika bila kutambua ni kwa namna gani tumechangia hali kuwa kama ilivyo. Tuwajibike kwa ufasaha katika maisha yetu ili tuweze kufanikiwa na kuyafurahia maisha katika Kristo. Tuwalee na kuwaelekeza watoto wetu katika maadili mema ya Kikristo ili wasitawi katika kumjua Mungu na waweze kushuhudia hilo katika jirani. Ndugu zangu, tuzidi kumwomba Mungu ili azidi kutuimarisha katika maisha ya kumpendeza. Tumuombe atuimarishe katika changamoto tunazokabiliana nazo katika kuachana na utu wa kale ili tusikate tamaa na maisha yetu yazidi kuchanua katika Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frateri Emmanuel Livingstone kutoka Jimbo Katoliki Moshi, Seminari Kuu ya Mtakatifu Anthony wa Padua Ntungamo, Bukoba.
Kwa wema wako uhimidiwe, wewe uliye juu mbinguni. Jina lako lisifiwe, matendo yako yatukuzwe. Kwa wema wako uhimidiwe, wewe uliye juu mbinguni. Meshaki, Abednego na Shadraki wakapona. Jina lako litukufu limeinuka juu mbinguni. Jina lako lisifiwe, matendo yako yatukuzwe.